Nimeng'amua Fountain Gate wana timu nzuri, wana vijana wazuri ambao technically wanaweza kuleta ushindani. Tumekuwa na mechi ngumu kipindi cha kwanza kwa sababu walitulazimisha sana. Unajua nature ya huu uwanja wa Sheikh Amri Abeid huu ni mkubwa kwanza saizi yake, alafu unakulazimisha space iwe ndogo. Kwa hiyo kwa timu ambayo inaweza kucheza sana lazima mta struggle. Kwa hiyo wamecheza vizuri first half, second half ndio ukubwa tena, tukabadilisha mipango yetu, tukasema sasa watoto hawa wasituzoee na wasitupande kichwani, tukabadilisha gia, tukawapigia mpira ambao unalazimishwa, either unataka au hautaki, na kama kuna mtu amekutuma unapigiwa huo mpira akiwa kwenye TV na kwenye TV mbali, nasikia wako Arusha wameshuhudia wenyewe kwamba maagizo yale ni mazito mno kwa watu wadogo kuyabeba. Maagizo ni mazito kwa sababu pila ambayo tumepiga second half, timu yoyote Tanzania ingetema kipindi cha pili tumecheza. Kwa hiyo niwashukuru sana players wetu, muonyesha ukubwa na tumeshinda mchezo wa leo alhamdulillah. Bado mechi tatu za ligi na sasa ligi inasimama kidogo hapa, tunaelekea Mwanza. Mechi inayofuatia ni ya kombe la shirikisho la CRDB nusu fainali dhidi ya Azam. Aluta continua. Unajua shida yetu sisi wa Tanzania tuna judge performance ya wachezaji kwa namba. Mtu akishafunga anakuwa mzuri, akikosa goli anakuwa mbovu. Akitoa assist mzuri, akikosea kutoa assist mbovu. Lakini Pacome amekuwa na contribution kwenye timu yetu kubwa sana. Hata mechi iliyopita dhidi ya Mashujaa hakufunga goli, lakini contribution yake kwenye timu offensive, defensive. Watu wanaojua mpira Pacome walimuona muda mwingi akishuka kumsaidia Boa kwenye ukaba. Kwa hiyo alikuwa na mchango mkubwa kwenye timu yetu muda mrefu tu. Alikuwa anacheza mbele, watu wanahitaji magoli. Kwa hiyo hajafunga muda mrefu anaonekana hajui. Lakini amefunga leo, tumshukuru Mwenyezi Mungu. Depu pia amerudi kwenye kikosi cha kwanza kafunga leo. Dube ameingia second half kacheza vizuri sana, tulikaribia kufunga goli la tatu. Kwa kila kitu kimekaa sawa na ndo hali ambayo kama kiongozi unaitamani, kama shabiki unaitamani kuiona kwenye timu yako mechi zinavyoelekea mwishoni. Kwa hiyo namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Mechi zimekuwa ngumu toka tulipofika mechi ngapi? Nafikiri mzunguko wa pili sasa hivi mwishoni kwa nini ligi inakuwa ngumu? Kwa sababu kila mtu ana hesabu zake sasa. Umeona Fountain huu? Huyu mwenyewe Arabi nafsi yangu kwenye msimamo, si ndio? Akicheza cheza hapa anaweza akashuka au akaenda kwenye playoff. Kwa hiyo nature ya msimamo wowote ule, mechi zikibakia tatu nne mwishoni zinakuwa ngumu kwa sababu ndio kipindi cha mahesabu. Kwa hiyo tutashuhudia mechi ngumu hii iliyopita, zinazokuja, lakini tunapambana tuweze kushinda. Ndio jambo tunawaambia wachezaji, huu sio muda wa kudekadeka tena, ni muda wa kuweka mguu chini, kupambana kupata matokeo mazuri. Kila mtu ashinde mechi zake, imeanzia muda mrefu. Na mimi wananifurahisha sana wale watu, rafiki yangu. Yaani wao, umeona mechi ya leo Yanga si ngumu hii? Sisi tumemshukuru Mungu tumeondoka nyumbani safi. Wenzetu watapata mechi kama hii wanaanza kelele. Mechi zetu ngumu sana. Sasa si mnataka mshiriki ligi gani nyinyi? Hapa kuna ligi ya vyuo inaendelea, waje washiriki, kuna ligi za vyuo huku. Kuna UMISETA itaanza, washiriki ligi hizo wakaonee watoto. Kama kwenye Premier League mechi itakuwa ngumu tu. Ndio maana si mechi imeisha, tumemshukuru Mungu tumeshinda, tunaendelea mechi inayofuatia. Wao mechi kwa ngumu kidogo tu kelele. Haya. Juzi nimesikia mtu mmoja anasema haichi. Eti wenzetu wanafanya sana maigizo. Sasa ndugu yangu, kama wewe fanio huna kuigiza, si ushuke stejini? Unajua ni hesabu rahisi tu. Wewe kama fani ya kuigiza huna, kwa nini unashindana kwenye jukwaa la waigizaji? Shuka, wapishe wengine waje kuigiza. Alafu timu yao si kina nani? Kina JB wapo, wape nafasi. Achukue JB yuko Ankozala, wapandishe juu, waongoze waigizaji hao. Ligi lazima iwe ngumu mwishoni kwa sababu kila mtu ana hesabu zake. Sasa hivi tunacheza muda mmoja. Manake mechi tatu zilizobakia hizi mechi hazina umbea hizi. Unaweka ya kwako, anaweka ya kwake mtu. Ukipata goli unaja kumfikiria mwenzio. Kwa hiyo naamini sisi mechi inayofuatia na Azam itakuwa mechi ngumu, lakini tunaicheza New Amaan Complex. Wanayanga ambao wako bara, tusafirini kwa wingi, waliokuwa Zanzibar. Hizi mechi zinahitaji sana mashabiki sana kuweza kuwapush wachezaji kupata matokeo mazuri.
Hapa napanda lift basi la Fountain leo. Nataka niweke rekodi leo.
Nongwa hiyo.
Nikawasimange au humu ndani.
Sasa unaenda kuwasemanga nini?
Asa watu wa shule wanipige rafiki yangu hao. Ah, wewe uangaliage movie za Donieni nini? Uangaliage? Sasa ngapiga hii.
Wanasema nyewe mmecheza mpira mzuri, nyewe mmecheza mmepata ushindi au mmecheza mpira
Na ndo Yanga hiyo. Yanga sasa hivi ni matokeo. Kazi ya kuchambua ya wachambuzi. Sasa hivi si ni matokeo tu. Inawekwa shoka chini pointi 3. Chambueni kesho hiyo.
Mwenyekiti, na kwa Azam FC kuanza naye Arusha afu kwenda Zanzibar.
Mwanza.
Mimi kuanza naye Mimi Mwanza afu kwenda naye.
Mwanza. Yaani unawapenda sana Arusha eh?
Kweli.
Unapenda Arusha Eh.
Umegundua eh? Kwanza naye Mwanza alafu kuelekea naye Zanzibar ndani ya muda mfupi hapa, na ni mechi ambazo lazima timu kubwa.
Mwanangu mkatega mwenzie.
Unaamini pengine inaweza ikawaletea athari kwa namna moja ama nyingine, ama mngemalizia pale pale?
Hata kutoka Kigoma na Mashujaa kuja hapa Arusha na Fountain Gate bado ilikuwa changamoto. Kwa hiyo tulipofikia hapa sisi hatutakiwi kuwa na kauli hata moja ya kujielezea sana kuhusu fixture ilivyo. Tulipofika hapa kama Yanga Afrika, kauli yetu ni kupambania makombe yetu, na mbele yuko Azam, mechi mbili, piga naye Mwanza na piga naye Zanzibar. Yanga anataka ushindi bas, hakuna discussion nyingine. Ndio tunachowaambia players, yaani ikibidi, unaona kama leo mechi imeisha hapa, Maxi Duke wote wamelala chini, pumzi imeisha, watoke hapa kesho kwenye ndege safari Mwanza, wakatoe tena 100%, Yanga ishinde. Watapumzika tarehe ngapi? Tarehe 5 mwezi wa 7, mashindano yakiwa yameisha, hapo watapumzika. Lakini kwa sasa hivi wanatakiwa watoe 100%, na sisi mashabiki jukumu letu ni kusimama nyuma yao, tuwa support waweze kupambana, tupate matokeo mazuri inshallah.
Baada ya hapa mpango kazi ukoje? Alafu pia nimeona baadhi ya mashabiki wa Simba wanasema Azam fanyeni yote, lakini mtuachie mtu wetu, tunataka tukutane naye fainali.
Ah, wanazungumza tu wao. Mimi niwaambie tu watu wa mpira, Yanga inatafuta makombe yake. Basi naniacha Fountain Jado rafiki yangu.
Ali, tunakusubiri sana.
Fountain Gate wa mtoto mmoja mzuri anaitwa nani yule?
Tulia Ali.
Anaitwa nani?
Isa.
Ah, anajua sana mpira yule mtoto. Eh, anajua sana mpira yule mtoto. Namba 69?
9.
Anajua sana boli yule mtoto. Anaitwa Juma?
Aliwatesa Azam mbaya.
Juma Abushiri.
Unajua.
Isa sio Isa bana.
Juma Isa Abushiri.
Yaani wewe unamjua wewe mtu kuliko watu wa Arusha. Jadu. Mtoto anajua sana boli yule kwa sababu mimi waga napima wachezaji aina ya viwanja kama hivi, alafu aina ya defender ambao unacheza nao. Unajua kucheza na Mohamed Hussein ukacheza na Baka, katikati kuna Duke Abuya, baadaye kaja Damaro na bado unaonekana. Unatoka na mpira kwenye eneo lako unaingia kwenye eneo la ndani, huna uoga kwa umri wa yule mtoto. Ni kijana mzuri. Fountain wa mtunze yule kijana, kijana mzuri.
Tegemea kumuona Jangwani.
Masuala ya usajili mimi sihusiki nayo. Ndio maana nimeomba Fountain Gate wamtunze. Ni kijana mzuri. Wamlinde linde asichanganyike changanyike na vitu vingi. Anaweza kuwa msaada kwa taifa hata kwenye Afrika. Unaangalia World Cup sasa hivi. Watu wanaoshine vijana wadogo wadogo tu. Ah, nimemsema Ronaldo.